This is Alobo Vibe. Bwana, leo tumekuja kutembelea studio ya Tusei, anaitwa Wasa Production. Kwa tumekuja taka tujue mawili matatu kuhusu kazi zake ambazo anazozifanya za Tusei Production. Bwana, kama ulikuwa bado haujamfahamu Tusei Production, anapatikana zone ya 7, kechi ya 3. Fika hichi ya 3 uliza kwa Tusei Production ni wapi, utampata. Bwana, anafanya vitu vizuri sana. Anafanya vionjo ambavyo vilivyo na maana. Anafanya kitu kizima ambacho ukikisikia masikioni kwako bwana unasema hii hapa ina melody na ladha nzuri ya muziki. Bwana, tutamsikiza mwenyewe Tusei kama anasema nini kuhusu kazi yake ya producer. Bwana kaka Tusei, mambo ni aje?
Poa poa, salama.
Safi, habari za siku.
Nzuri tu, nimeshukuru sana kunitembelea siku ya leo.
Eti eh? Bwana Alobo Vibe naona sio mbaya kuja kutembelea na tujue moja mbili tatu kuhusu kazi yako. Bwana, unaweza kujitambulisha kwa watu wakufahamu kama wewe ni nani?
Poa poa. Kwa majina mimi Tusei Sabeb Tilbizi Quality Man.
Ah, was a quality man. Bwana, najua wewe ni producer. Kwenye kazi ya producer umeanza lini?
Mimi kitambo sana, maana nimeanza kidogo bado mdogo sana, tuseme 2013 hivi.
Ulikuwa kama na miaka mingapi hivi?
Mimi wa kipindi hicho kama 11 hivi nahisi 11. Yes.
Na kwenye kazi hiyo ulianza kwenye kazi ya nani ambao ulianzia kitambo sana?
Sasa mimi kwanza nimeanza peke yangu, kabla kwa production nianza kuimba kwanza, afu baadaye ndo nikabuni ya kwangu, nianza kwenye vitu ya DJ na menginevyo pale nikapanda panda, afu baadaye ndo nikaanza kujihusisha mengine.
Sawa, bwana, tunataka tujue changamoto za kazi zako vipi? Kuna changamoto gani ambayo unaipata kabisa kwenye kazi yako?
Mimi kwenye kazi yangu changamoto nyingi sana. Sometimes unafika wasanii ambao hawajui kuimba, hawajui muziki ni nini. Uta yeye anafika tu pale anataka rekodi, unakuta zoezi hajafanya na nini, unakuta sometimes inaboa. Na kuna wakati unakuta vyuma, kuna wakati sauti sisingiza wala isingize sauti kufuatana na ndio changamoto ambazo tunazipata kwa siku hizi.
Okay, na tokea uanze kazi yako kabisa, ni mafanikio gani ambayo umeshayapata kabisa kwenye kazi yako hii ya producer?
Kweli saa poa, nimeshukuru sana. Maana zamani nilikuwa sina umeme wa kutosha, nilikuwa sina vitu vizuri vya
Naam. Okay.
poa, sorry kidogo kwa kiani kupata simu.
Okay.
Poa. Nimeshafaidi vitu vingi sana, umeme, nimeshanunua masola, nimenunua vitu vingi sana, ama tuseme tu hata kipato changu kimepanda dau tofauti na ilivyokuwa zamani.
Baada hapo familia ilivyoona hivyo, kuna support gani ambayo washakusupport kama familia?
Sasa nimeshukuru sana, maana mzee wangu alifanya hatua kubwa sana, alinunulia PC, ina maana kompyuta.
Okay.
Nikaanza nayo kazi taratibu, nikafanya beat na nini kidogo, hela nilikuwa nimezipata pata kidogo, ndo nikajitenga changa, pia support mzee wangu katoa pamoja na mama, nikanunua vifaa.
Sasa nimeshukuru sana kwa siku ya maelezo yako. Na vipi kuhusu kazi yako ya umeme, je, inakizi kazi ambayo unayofanya kwa siku au inakuwaje?
Ni sahihi, maana umeme wangu zamani ulikuwa kidogo, nimeanza kidogo na wati 50. Unaona, nikapanda dau ikawa wati 80, sasa hivi na umeme wangu kutosha na wati 300 na zaidi sasa hivi. Tuseme unakidhi mahitaji kufuatana na hali ya hewa.
Okay.
Siku hiyo kama tuseme jua ikiwa ipo vizuri inafanya, jua kina kidogo inafanya sawa, lakini ikipuliza kwa wiki moja inakuwa kidogo ni shida.
Inakuwa ni shida kidogo. Sasa vipi ratiba yako ya music ile, ukitaka kufanya wimbo moja kwa unafaa kwa shilingi ngapi ili watu hata kama kuna msanii ambaye yupo mbali ili hajue bwana kule kuna bei nafuu au kuna bei ghali, kwa achue hatua ambayo atakayofanya kwa muziki mmoja afanya shilingi ngapi?
Poa, maana mimi tuseme producer mpya kwa sasa hivi bado nimeanza bia promotion na msiki mmoja ni 30,000, pia beat ni huwa ni 10, ila unajua huwa sipendelee sana kusema kitu kama hicho, napenda kusema pamoja na wasanii tu binafsi.
Ah, kwa ni maelewano. Kwa hiyo ni bia ni bia unasema bia nini?
Hii hapa ni kama offer tu, kama offer, ila sijaingia kwenye proper yenyewe.
Ah, ni yoke haujaingia kwenye proper yenyewe, lakini kama vile umwekani ni wasanii wa underground na wenyewe wajikubali na kama wanaweza ukaimba vizuri, site.
Ndio maana hapa nimeweka kwa ajili ya underground, ndio maana wengine ukuta ile kuface producer mkubwa unakuta anashindwa, na pia kujikubali kwa wenyewe kama wenyewe ni ngumu. Lakini mimi kama mimi utakuwa tuseme tia tunakuwa tuseme bana, tuseme bado mpya kidogo ile nani, unakuta mimi nakuwa pale kwa ajili ya wenyewe, ila hata wasanii wakubwa pia wanafanyia, mimi huwa sina.
Okay, hebu tuambie kwanza safari yako ya ambayo ulianzisha kabisa ya production na kuchukua hivi ukanunua vitu nini kabla wazazi hawajakubali. Kwa ulipitia zile changamoto ngumu, tunataka tujue kiupana kidogo changamoto gani ngumu zile ulivyopitia tokea mwaka 2011 hadi sasa hivi unaelekea na hadi sasa tupo kwenye mwaka 2022. Kwa ni changamoto zipi ambazo ulizozipitia kwenye miaka ambayo tuliacha nyuma kidogo? Kwa kama ulipata msukosuko, kama ulipata wasanii ambao ulikuwepo hivi, kama ulipata hela ambazo hazikuwa na kizi mahitaji, lakini ilibidi ujitume kwenye kazi na Mungu akakusaidia kabisa uka focus, mwisho wa siku ukatoboa. Kwa ni zipi changamoto zile zilipokuwa ngumu kabisa kwako kwa kazi hii?
Kwa changamoto zilikuwepo, maana zamani nilikuwa nikifanya kwenye simu, muziki mmoja kuta dakika 3 kwenye simu, mtu ananipatia buku, anataka buku 2, nani kutana kuta sometimes kitu nafanya kitu kikubwa lakini malipo madogo sana, ama gharama muziki inakuwa ni madogo, lakini kufuatana mimi nilikuwa ndani yangu nilikuwa kitu fulani, nilikuwa najitahidi. Hata pia kusomea kazi ya productions nilipata changamoto nyingi sana. Unaona?
Maana nilienda kwa producer anaitwa Nice producer maarufu anaitwa Sauce Pro. Sauce Pro nilienda kwake nikamwambia kuwa anifusa sometimes sasa nikasema kutoka sometimes unajua hao watu wakubwa nikawa na issue.
Yeah, ni kweli.
Nikafika pale nikamwambia kuwa nataka uje unitengeneze mimi niwe producer, nataka niwe kama wewe. Nilipigwa bonge la gharama ama bonge la bei, I say ni kubwa sana I say.
Na bei yani.
Unaona baada hapo ilibidi mimi kufeli, maana niambia milioni 2 au milioni 1 hivi. Sasa nikaona kweli nikaona poa no mara. Nikaona basi poa nijitume mwenyewe. Bahati nzuri nilikuwa na focus mwenyewe kwenye simu, naingia mtandaoni, pia nikajikita mambo mengi pale, alafu mwisho wa siku tu nikajisomea, nikajua tu tayari tu nimejua. Nikasema sijui kama nini kimeniingia, nikaanza kubuni vitu, nikaanza kurekodi nini, mpaka tu nimeshangaa tu nimejua. Maana sijui kama naweza nikasimuliaje kwa hapo, maana kwa kila producers wamenikataa. Unaona Sauce Pro walinikataa, wengi sana wamenikataa. Unaona?
Sasa tunajua kwa unajua bwana, simu ni tofauti na kompyuta. Kwa kompyuta na keyboard ya nje, ila kompyuta na nili simu ina keyboard ya ndani na ina mambo mengi ambayo kompyuta ambayo inayo, lakini kompyuta na mambo mengi ambayo simu haina. Kwa ulipata pataje ile nguvu na elimu ya kusema kwamba bwana, hapa nikifanya hivi inaweza kuwa ni rahisi sana kutengeneza na kujiongeza? Kwa hiyo unajua changamoto za kompyuta ni nyingi sana. Si eti kwa ulikuwa kwaje pale ukatoka kwenye simu hadi kwenye kompyuta na moja kwa moja kwa umeelewa kwamba hapa nikiingia kwenye kompyuta kwenye njia hii naelewa ni hivi na hivi.
Sawa, nakubali.
Nikiingia kwenye kompyuta kwenye njia hivi ni hivi na hivi. Kwa ulijuajuaje hizo na bila kwenda kwenye kwa wakubwa, bila kuyasomea? Kwa unajua ni kipaji. Lakini mpaka sasa unafanya vizuri, kuna wasanii wakubwa ambao wanakuja kurekodi hapa nyumbani na wanafanya vizuri kwa mitano, wanasema ah, hii hapa beat nzuri sana. Ilikuwa kwaje hapa kwenye kompyuta ukaja kuizoea?
Sawa, ni sahihi. Maana mimi tuseme toka zamani nilikuwa nikifanya vitu kwenye simu. Na nilikuwa kwa changamoto, unakuta kwenye simu sasa vitu vingine viko kwenye fumbo. Kwenye simu unakuta ukivimbua vile ukiingia masuala ya PC inakuwa ni rahisi sana, maana PC wamefungua kila kitu wazi. Sasa kwenye kompyuta kuna vitu vingi vimefichwa kama sample, kama plug za nje au party za kwa mle ndani. Pia nilikuwa nikizifanya na mtu anakusema kweli, anasema kweli hapa ni beats. Unaona? Nakubali hii ni beat. Unaona? Nilipoenda kwenye PC japokuwa program kweli zipo tofauti, nilikaa muda wa miezi kadhaa nipo ndani tu najifunza masuala ya beats. Nilipokuja kujitangaza sasa ama kufanya kazi ya mtu kwenye upande wangu mimi nilikuwa sasa kujua kwa hapa na we, hapa naweza. Na pia masuala nakuta na nikitembelea producer nikuta nafanya beats, nakuta nikaa pale naangalia ninavyofanya kidogo, akili yangu najiongeza, najua kumbe mtu akifanya pale anafanya hivi. Wala mimi najitikiza tu, naenda tu kwa producer yoyote, naikaa tu pale najitia najua kupiga beat, nikikosea na narekebisha hapo, umefanya umekosea, umefanya nini hapo, tayari nakuja na akili fulani, najua kumbe nikifanya hivi nakosea, najiongeza pia. Nikifika huko nafanya practical kila ambacho nilichokiona kwa producer ambao nikiwatembelea ndio kisababisha mpaka nifikie hapo.
Na mpaka sasa hivi maendeleo yako yashakuwa ni mazuri. Je, yule producer ambaye ulimtembeleaga na akakwambia eti bei gari fulani na unatakiwa utoe, kwa mpaka sasa anakuchukuliaje, kwa anakuonaje kwa level ambayo ushakuwa?
Ni sahihi kwa sasa hivi ananikubali, kwa sababu ananikubali sana, na akiniona tu ananipatia heshima zangu kwa kuwa ananikubali kwa mimi nafanya naweza, kwa naweza, ila nikushukuru Mungu maana yeye kama yeye kwa maproducer ambao anakubali, mimi pia nipo. Unaona, pia mimi nipo, unaona, kwa producer ambao anakubali.
Na mpaka sasa hivi kwa maproducer wale wakubwa wa kongwe kwenye game, kwa wanakuona kama wewe ni mkubwa.
Kwa hapo mimi sijajua, maana sijajua huwa wananiongeleaje wenyewe wakinikuta, ila mimi nikifika pale kwa muziki, kama tukikutana njiani, huwa tunapata respect sana, nakutana ananiambia dogo pambana, naweza na nini, nakutana heshima pia, hata maneno yake tu anaonyesha huyu mtu anaheshimu pia na ananichukulia kama producer mwenzie.
Eh bwana, ili wana familia wa Alobo Vibes wajue kama ushafanya kazi nzuri sana. Je, ni kazi gani za wasanii ambazo unazifanya wale wakubwa maarufu kama vile Nyago, Folo, sijui tuna Firenail, tuna Emoda. Kwa wapo wasanii wengi kama vile kina P-Boy. Kwa ni kazi gani za wakina wasanii wakubwa ambao nao wajue ushawafanyia ili watu wakisikia zile beat waseme kweli huyu jamaa anaweza?
Sawa, kuna ngoma fulani inaitwa Sayari ya Faneo. Sayari nimefanya mimi beat maker, pia nimefanya beat pamoja na recording. Nimefanya Sayari, nimefanya pia ya Meto ipo kwenye Flavor Music pia inaitwa Nayapa Muda Mapenzi. Beat nimefanya beat mimi, nimefanya recording mimi. Kuna ngoma nyingine pia inaitwa Shishibashe ya Maxi Vocal. Shishibashi nimefanya mimi yote, beat hadi recording. Kuna nyingine pia inaitwa Kwani Shingapi, nimefanya mimi, na Kila Music Mwaya nimefanya mimi, na pia ngoma tuseme ambayo imechukua ama imetrend sana ambayo nimefanya vyema zaidi ya Emoda yake inaitwa Wacha Niseme, hii hapa nimefanya mimi pia.
Okay. Na vipi kwenye kazi yako hiyo, je, wasanii wanavyokuja kufanya kazi, je, wanakupa malipo ambayo yamekamilika au vipi wanakunyanyasa au inakuwaje? Je, kwa wanakuona wewe ni kama hivi au inakuwaje kwaje hapo kati kaka?
Sasa maana mimi kwenye ratiba yangu mimi ama tuseme kwenye kazi yangu huwa ni malipo kabla ya kazi. Maana hapa nimeandika bei, hapo nimeandika malipo kabla kazi. Kabla kwanza kazi ananilipa kwanza, afu ndo kazi naanza. Maana mimi najikubali, sio nikaanza kufanya kazi na malipo sijayaona. Nisije nikafanya kazi afu mwisho siku akapotea. Unaona?
Ni kweli.
Ananilipa kwa maana akinilipa atakuwa na uchungu wa kufanya kazi yake, maana tayari ameshanilipa.
Hapo ndio mimi huwa nafanya. Maana huwa sisi fanya kazi kabla sijalipwa.
Na kazi yako vipi, zinachelewa kutoka au inakuaje? Kwa mfano nikija kuacha kazi yangu leo inakuaje? Naipata kwa siku ngapi?
Sawa, ni sahihi. Mimi na uwezo wa kurekodi muziki leo. Ukifanya vyema hata siku hiyo inaisha. Lakini nifuata kazi ama ratiba zikiwa zimeingiliana, hapo itabidi usubiri nikupatie ratiba kuja kumalizia muziki wako ama kumix siku hiyo.
Na kwa siku kunaingia wasanii wangapi kwenye kazi yako?
Mimi kama kwa mimi kwa siku moja mimi huwa na ratiba ya kufanya ngoma tatu. Hizi kitola sana labda mbili kufuatana na ngoma zenyewe jinsi zilivyo.
Na ngoma hizi zilivyo na muda ambao amekuachia. Bwana, hii hapa ni Alobo Vibes, nakutakia kila la heri kwenye kazi yako ya mikono.
Sasa nimeshukuru sana, nimeshukuru sana.
Na una lipi la kuambia watu ambao bado wana vipaji ili wainuke, au wale watu ambao hawana vipaji wafanye njia gani ili wapate? Sababu unajua wapo wasanii ambao wana vipaji lakini hela ndio changamoto.
Ni kweli.
Umeona, kwa unaweza kuambiaje? Je, kuna cha mkopo inakuwa ni aje hapo kati?
Cha kwanza mimi huwa namsikiliza mteja wangu. Naangalia mteja wangu yuko vipi. Kweli hizi hela anazipata ama vipi? Namcheki, nikimwona tu jamaa kwa kweli afanani hela hii, namuuliza una shilingi ngapi? Atakayosema kweli nikimwona moyo wangu na kwake vikiwa vimeenda, nikiona kweli hii hali yake na jinsi alivyo, mimi namfanyia wala sina nongwa. Mimi huwa sipendi pesa sana. Na nataka kazi ifanyike, maana nikifanyia vyema na pesa yake amenipa ndogo, inakuwa ni mojawapo wa kusema kuwa hapa nipo sawa. Lakini si kila anasema tu sana, anasema ameongea haya itakuwa na mimi na pesa ndogo niende, hiyo hapana. Ila mimi naangalia huyu yuko vipi na huyu yuko vipi. Nikimwambia no, imeisha hiyo. Ila nikimwambia yes, mimi namfanyia.
Okay. Bwana, this is Alobo Vibe. Kama ulikuwa bado subscribe, turn on notification, basi fanya kitendo cha ngwani, subscribe and turn on notification ili kupata makazi ya home. Unajua bwana, Alobo Vibe sio ya kwangu, ni ya kwetu wote, na hizi hapo ni ngoma za Tusei. Kwa kuna vitu fulani anavifanya vijonjo vizuri sana. Au ambao ulikuwa umekwama kimuziki, ambao una kipaji hutaki kutoka. Hebu afika kwa Tusei, anapatikana H ya 3. Wewe kama ulikuwa hauna hela hujakiza, lakini sio kwamba amekwambia eti wewe una hela ndogo ndo unakuja kumleta mazoea. Hapana, sio kwamba ni kwa namna hiyo, ila mtakuwa maongezi fulani ambayo mtakaopitia kwa maswali ambayo atakao kuuliza, kwa ukijibu vizuri unajua kweli huyu jamaa yupo mkweli au itakuwa ni aje. Kwa bwana, huyu hapa ni Tusei, kuwa nasi kwenye Alobo Vibe. Kama hujui hapo ndo utajua kupitia Alobo Vibe. Bwana, Alobo Vibe sio ya kwangu, ni ya kwetu wote. Bwana Tusei, Alobo Vibe nakutakia kila la heri kwenye kazi yako ya mikono.
Bwana, nimeshukuru sana.
Asante sana.
Okay.
Bwana, karibu sana tena Alobo Vibe.
Nimeshukuru sana.
Hapo hapo. Bwana, tukutane next week kwa mambo mengine ya Alobo Vibe, au tukutane next week kwa vitu vingine kupitia vya Tusei. Tutaendelea kujuza. Ciao.